News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Bwana mtazamaji wa Bongo Trendy TV, I hope uko poa, I hope upo good kabisa. Mimi ni the all time blessed presenter Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore, that is my name pale Instagram, unaweza kunifollow, unaweza kunifanya kwa rafiki na mimi kufanya kuwa ndugu yangu wa karibu kabisa. YouTube tunatumia kama Bongo Trendy TV, alafu kule Instagram tunatumia bongo_trend_ tena TV. Niko na Jennifer Kanumba, of course, toka wadogo dogo fulani hivi kwa shabiki yake, lakini pia amegonga sana nyoyo za Watanzania. Leo napiga naye exclusive interview ndani ya Bongo Trendy TV, you already know. Jennifer, mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Unazidi kung'aa mama.
Hamna.
Mji mgumu lakini unang'aa.
Twapambana.
Nyakati nasonga lakini.
Kama kawaida.
Nimekuona kwenye maeneo haya ya Karume hapa kuna mechi kama sikosei ya Kuba Series. Vipi? Mbona hatukuona ukiingia uwanjani?
Naingia kipindi cha pili.
Mpira upo?
Wa kutosha.
Na hivi Bongo shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Yeah. Yanga. Yeah.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuvutia sana pale uwanjani?
Wote. Yaani mimi napenda wachezaji wote.
Kuna yule mmoja lazima the main.
Yaani wote. Yaani mimi nisipoona wale wote nachanganyikiwa.
Lazima kwa kuna the MVP.
The main. Yaani mimi wako nimeweka kwenye level moja.
Kwa wote wako sawa.
Kubali ndio.
Hadi Bakari Mwamnyeto nini kwako ni star vile vile.
Yes. Wote.
Okay. Jennifer, sasa hivi soko la Bongo Movie unalionaje kwa kweli?
Hata sijui nisemeje.
Soko gumu nini?
Hamna. Soko unaona kama hivi linaenda, Mungu anasaidia.
Lakini sasa hivi kama series ziko juu sana kuliko movie za kawaida, hii inasababishwa na nini?
Unajua the time series zinaanza sijui mimi nilikuwa mdogo sana. Kwa mimi haya mambo yani nimeyakuta. Kwa afu sijafanya filamu muda mrefu. So nikaja tu nikaanza nikaingizwa kwenye tamthilia. Yeah.
Tofauti unaona wapi kati ya series na movie ambazo ushazigizaga back in the day, ushaigiza movie na Malem Kanumba nini? Utofauti sasa hivi unaona wapi katika series na Bongo Movie kwa kama mwigizaji, kwa kama the main? Bwana Patri, inakuwaje?
Labda nisaidie maana huyu anajuaga kujibu maswali ya
Bwana Patri, nimemuuliza swali hapa Jennifer, unaweza kuja kumsaidia kidogo. Nimemwambia ni kwamba sasa hivi series kama zipo juu sana kuliko movie za kawaida, ni single movie tunazungumzia, ni kwa sababu gani?
So kuoga lina switch tu sometimes kama hivyo sasa hivi. Kwa hiyo tupo sana kwenye series kwa kuwa huko ndo uwekezaji ulipo. Kwa hiyo ndo maana tupo huko sana. Yeah.
Kwa ina maana movie wa Tanzania wengi sana, movie zile ambazo ziko single wa Tanzania sio wanunuaji sana.
Mi sio producer lakini pia mi sio supplier, kwa hiyo siwezi kuliongelea sana hilo. Ila naamini tu soko sasa hivi lipo kwenye series. Yeah.
Series zinamshika sana.
Zina mshiko, zina mshiko. Yeah.
Okay, si tushazoea kuonaga nyinyi pamoja, vipi kuna project ambayo inakuja sasa hivi nyinyi wawili mko pamoja?
Inakuja mwezi wa 5. Inakuja inshallah ya mimi na wewe. Ni drama fulani hivi nzuri sana. Yeah.
Okay, vipi chemistry yako na Patrick unakuwa unaimiss sometimes?
sisi always tuko pamoja. Yaani ukituka kama tuko tofauti basi ujue yani sijui tuko wapi. Lakini always wenyewe tunafatana fatana kama unavyotuona hapa. Kwa hapa mchezo usingeenda kama nisingemuona.
Sasa hapo hapo umesema mnafatana fatana. Kulikuwa kuna vitu ambavyo Watanzania wengi sana vikazuka, vikapanda, vikazuka, vikapanda, vikazuka kwamba bwana hii ni kapo ambayo kali sana, kapo ambayo nzuri. Nataka tutoke sawa hapa Patrick. Ni kweli mpo katika relationship?
Hapana. Sisi ni washikaji, ndugu. Yeah. Hamna relationship.
Lakini wahenga wanasema bwana lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Jennifer, unalijua hilo?
Jamani, si ingekuwa aishakuja tangu miaka hiyo. Ni muda mrefu sana ya mambo yameongeleka.
Kwa hiyo kwamba nyinyi wawili hamko katika relationship yoyote, tuweke hivi.
Hapana.
Kwa binadamu ni wabaya bwana, anazuazua.
Bana, si unajua tena.
Lakini ulivyokuja hapa nimeona ile uzungu mwingi mzee wangu, kiss nini kwa mama.
Basi tu nyinyi si mnataka content, ndio nimeona, ndio nimewapa content. Tupate views basi au vipi?
Lakini wana sio viewers, lakini inaonekana kabisa kwamba kuna watu ile bwana hapa bwana watu wana relationship.
Na watu wengi wanasema hivyo. Kuna baadhi ya clip ambazo sio kuzionaga kwenye mitandao katika peji za udakudaku zikuonyesha, nataka mtuweke sawa kwamba zile clip mmetengeneza kama attention ama zilikuwa tu clip za kawaida.
Clip gani hizo?
Clip ambazo si ni picha kama sikosei, zilikuwa mko pamoja mmekanishwa, zikawa zimetrend sana kwamba ni couple bwana, mjomba Patrick anatoka na nini, mpaka Patrick ukasema kwamba kabidi Jennifer aonekane kama anatoka na Dulivani ili kuficha relationship yenu.
Hilo jipya hilo. Nini kwanza tunasikia kwako?
Unajua kuona hiyo kitu kabisa.
Hapana, sijawahi. Ivania.
Hiyo sija.
Ile washikaji sema Dulivani umepungua mzee wangu.
Kwa nini?
Hatuoni kabisa ule ukaribu kama zamani nini.
Jana tulikuwa wote na Yuli. Yeah, si bado washikaji sana.
Je, Jennifer kwako mtu akikuletea shobo gani? Akikuletea hizi shobo lazima awe cha wako au lazima awe mtu wako wa karibu?
Mimi ya mambo siyataki kwanza. Mimi mambo ya chawa sitaki hata kuyasikia. Ni mimi jeshi la mtu mmoja nipo mimi kama mimi.
Kwa uhitaji marafiki kabisa.
Sitaki.
Kwa nini?
Marafiki ninao lakini sasa kwa nini uwe chawa? Yes.
Hivi ni kweli mwanamke akiwa na rafiki wa kiume anakuwa anamwamini sana mpaka anampa siri zake?
Sometimes inatokea. Yes.
Hivi ni siri gani ambayo ushawahi kumpa Patrick ambayo kuna kitu ushawahi kumpa Patrick afu hajawahi kukitoa?
Hamna kitu ambacho hajui kuhusu mimi na sijawahi kusikia kitu kwa mtu yoyote.
Kwa Patrick ni tuseme best friend wako mkubwa sana.
Sana sana. Vibaya mno.
Unaweza kumpa siri asitoe.
Na anaweza kanipa nisitoe.
Yeah.
Patrick, umekuwa mtu mwoga sana kwenye interviews, unaogopa sana kuzungumzia. Kwa nini mzee wangu? Unaogopa sana kuna baadhi ya vitu kuvizungumzia, kuingia in deep.
Kwa sababu sitaki kukosea, sitaki kumkwaza mtu kwenye kutokana na interview ambayo kutokana na majibu yangu. Kwa hiyo najaribu kujilimit. Unajua unaweza kuongea sana afu kazingua. Kwa hiyo bora uongee kidogo usizingue.
Kifano umetokea umesafiri, umeenda eneo la mbali kabisa, na kimebakia chumba kimoja kwenye hoteli. Kuna Jennifer Kanumba na kuna Chunchu Hansi. Utachagua ulale na nani hapo?
Jennifer Kanumba.
Kwa nini Jennifer Kanumba?
Sasa mwanangu yule. Shamzoea. Alafu siwezi kumwacha mwanangu kalala nje alafu ana chumba. Si unajua? Lazima ingie.
Kitu gani ambacho unakimisi sana kwa marehemu?
Mimi na miss kila kitu kutoka kwake. Ukaribu, uwepo, yani uwepo wake unajua muhimu sana. Kwa hiyo na miss kila kitu kutoka kwake. Kweli kweli kabisa. Kila kitu.
Kitu kikubwa kabisa ambacho unakaa muda wote unawaza bana, Marehemu Kanumba angekuwepo sasa hivi kwenye tasnia yetu ingekuwa iko hivi na hivi.
Yeah.
We na Elizabeth Michael yule vipi, ni washikaji?
Hapana, sio sisi sio washikaji kabisa.
Na mjae kufanya kazi yoyote?
Hatujabahatika bado, lakini labda inshallah, ila kwa sasa hivi hapana.
Mimi nataka tu switch kidogo, tuhamie kwenye michezo. Patrick Kanumba ni shabiki wa timu gani?
Bongo mimi shabiki wa timu zote. Hasa hasa na Mungu. Lakini mbele mimi shabiki wa Ronaldo, kwa hiyo bwana mimi Juventus, Manchester United, lakini sio sana.
Shabiki wa Ronaldo waga ni matozi sana, maana Patrick chini umenipigia Nike kali sana nini.
Sema matozi, sema wasafi. Usimuona Ronaldo mwenyewe msafi.
We are trend every day. Bongo Trendy TV.